Karibu sana mwana michezo mwenzangu, hii hapa ni Kibezi Media. Jina langu naitwa Dennis Nono. Imepita wiki moja toka sakata la msemaji na mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Haji Sunday Manara kuzozana na rais wa TFF Walace Karia katika mechi ya fainali ambayo imepigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha mapema mwezi huu. Sasa leo ndo ile siku ambayo kamati ya maadili ya TFF imekaa kikao tokea saa 3 asubuhi hadi mpaka sasa napoongea, ni kwamba kamati hiyo inataka kufanya maamuzi magumu dhidi ya mhamasishaji wa Yanga Haji Sunday Manara. Kamati hiyo imekuwa katika kikao kizito kwa takribani masaa 10 hadi hivi sasa, kwani wanashindwa kuamua ni uamuzi gani wauchukue dhidi ya Haji, ama kumfungia soka au kuachana naye akiwa huru na kuendelea na kazi yake ya uhamasishaji. Haji anakabiliwa na shtaka la kumvunjia heshima rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ndugu Walace Karia. Katika shtaka hilo, endapo Haji atakutwa na hatia hiyo, ni kwamba atapigwa ban ya miaka 5, yani asijihusishe na masuala ya soka kwa muda wa miaka 5, kwa maana yeye ni kiongozi wa michezo, hakupaswa kufanya vile hadharani tena kukiwa na kamera uwanjani. Ikumbukwe mapema wiki hii Haji Manara aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kueleza kwamba alikutana na Rais Walace Karia na alimwomba radhi, kwani alikiri kwamba yeye ndiyo mkosaji, haikupaswa afanye hivyo, kumbishia rais au kubishana naye tena kwa kurushana maneno makali hadharani haikuwa ni sawa. Hivyo akakiri makosa na kwenda kumtembelea Walace Karia nyumbani kwake na kumwomba radhi akiwa ameongozana na Engineer Hersi Said ambaye kwa sasa ndiye rais wa klabu ya Yanga. Kutokana na kwenda kuomba msamaha kwa Haji Manara, ni dhahiri kwamba Haji anayatambua makosa yake na amekiri kufanya makosa hayo, hivyo kamati bado inapata kigugumizi ni jinsi gani ya kutoa uamuzi wao ambao unatarajiwa kuwa ni mgumu sana. Ni kwamba endapo Haji Manara angekuwa hajaenda kuomba radhi kwa mheshimiwa, hadi sasa kamati ingekuwa tayari imetoa maamuzi magumu ambayo yalitarajiwa kuwa ni panga zito shingoni kwa Haji Manara asijihusishe tena na soka kwa zaidi ya miaka 5. Na kukumbusha tu mtazamaji wa Kibezi Media, subscribe hapo kwenye chaneli yetu, kwani hapa utapata habari zote za michezo na kwa wakati sahihi kabisa, wala hujakosea. Asante sana, bye bye.